Aliyekuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chadema na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, amebadili mbinu ya kuwakabili Halima Mdee na wenzake 18 kuwazuia kuhudhuria vikao vya bunge.
Kuna vitu ambavyo angalau havina ubishi, nitavieleza. Kwanza, hakuna ubishi juu ya facts, masuala ya facts. It is a fact kwamba hao kina mama 19 wanaoitwa wabunge wa Chadema wamefukuzwa wanachama wa Chadema. It is a fact. Whether tumewaonea au tumewatendea haki, whether tumekosea au tumepatia, the fact is hawa si wanachama wa Chadema. Wamekata rufaa, ni kweli, lakini mpaka hapo rufaa itakaposikilizwa na kutolewa uamuzi, hawa si wanachama wa Chadema kwa sababu wamefukuzwa. Kwa that is a fact ya kwanza. Fact ya pili ni kwamba kufukuzwa kwao Chadema kunafahamika na mamlaka za kikatiba zinazohusika, i.e. Tume ya Uchaguzi na Bunge, kwa sababu mara baada ya kuwachukulia hatua, katibu mkuu wa chama chetu aliandika barua rasmi Tume ya Uchaguzi na kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Ndugai kwamba hawa kina mama 19 wamefukuzwa wanachama wa Chadema. Barua zote, barua ya tume na ya spika,
Huyu hapa rafiki yako Tundu Lissu, tunazungumzia watu 19.
zilipelekwa kwa wahusika kwa dispatch, na in the case of the speaker aliandikiwa vile vile registered mail, na zote zimepokelewa. Kwa hakuna ubishi, angalau as far as we are concerned, hakuna ubishi kwamba mamlaka za kikatiba zimejulishwa kwamba hawa watu wamefukuzwa wanachama wa Chadema kwa maandishi, na vile vile hakuna ubishi kwamba wahusika wenyewe 19 vile vile wamejulishwa kwa maandishi juu ya kufukuzwa kwao, na ndio maana wamekata rufaa kwa mujibu wa katiba na kanuni husika za chama kwenye Baraza Kuu la Taifa la chama. Wamekata rufaa kwa sababu wamejulishwa kwamba wao sio wanachama wa Chadema tena. Hiyo vile vile it's a fact ambayo haina ubishi. Sasa kwa hiyo as matters currently stand, kwa hali ilivyo sasa, kwa msimamo wa sasa kama ulivyo na kabla ya kubadilishwa na Baraza Kuu, kama utabadilishwa, hawa si wanachama wa Chadema. Hilo la kwanza. La pili ambalo natumaini ni halina ubishi ni juu ya msimamo wa kisheria. Katiba yetu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema katika ibara ya 67 1B, ili mtu awe mbunge ni sharti awe mwanachama wa chama cha siasa aliyependekezwa kugombea na chama cha siasa. Kama ni mteuliwa, manake tuna wabunge wa Ikulu, vile vile awe ni mbunge aliyeteuliwa lakini sharti awe ni mwanachama wa chama cha siasa. Ibara ya 67(1)(b) nafikiri haina ubishi. Na vile vile ibara ya 71(1)(e) ya katiba hiyo hiyo imeelekeza wazi kwamba mtu ataacha kuwa mbunge endapo atapoteza wanachama wa chama cha siasa alichokuwa mwanachama wake wakati anachaguliwa au anateuliwa kuwa mbunge. Kwa the moment ukifukuzwa wanachama au ukajiuzulu wanachama, unapoteza ubunge, kama ilivyotokea kipindi fulani miaka ya 90 wakati wa Mrema, na imetokea juzi juzi hapa. Na tatu, huu msimamo wa katiba kwamba ili uwe mbunge sharti uwe mwanachama wa chama cha siasa, vile vile umerejewa katika sheria zetu za uchaguzi, kwenye sheria ya uchaguzi wa taifa na kwenye sheria ya uchaguzi Zanzibar na kanuni zake. Unapojaza fomu ya kugombea ubunge, usipoweka jina la chama kilicho kudhamini, hugombei. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa kwenye sheria zetu za uchaguzi. Na vile vile kwa sababu hawa 19 tunaambiwa ni wabunge wa viti maalum, nadhani haitakuwa na ubishi kwamba ili uwe mbunge wa viti maalum lazima sio tu uwe mwanachama wa chama cha siasa, lakini vile vile chama chako cha siasa kiwe kimepeleka orodha ya wagombea ubunge wa viti maalum kwa tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ndiyo inayowateua, lakini haiwezi kawateua kama haijapelekewa orodha ya wabunge hao na chama cha siasa kinachowadhamini. Na vile vile, huo ni msimamo wa kwenye katiba na kwenye sheria ya uchaguzi. Natumaini hakuna ubishi. Na vile vile kingine ambacho hakina ubishi ni inapofika institutions of accountability zimeharibiwa kiasi hiki, mahakama pekee inayobaki ni mahakama ya watu. Hatujaenda mahakama ya Afrika Mashariki na hatutaenda. Hatujaenda mahakama kuu ya Tanzania na hatutaenda. Tutapambana kwenye mahakama ya umma wa Tanzania na tutapambana kwenye mahakama ya umma wa jumuiya ya kimataifa. Uwanja wa mapambano ni mkubwa sana. Nimesema chama kimechukua hatua ya kuwafukuza, hatua ya kisheria ya kuwafukuza wanachama. Once chama kikichukua hatua hiyo, it is automatic, hawataki kwenda bungeni. Sasa sisi hatuna askari wa kuwazuia kuingia bungeni. Sisi hatuna uwezo wa kuzuia wasilipwe mishahara na posho. Actually hatuna uwezo wa kufanya wasiitwe wabunge wa Chadema. Kitu ambacho kiko ndani ya mamlaka ya chama ni kuwafukuza wanachama, kujulisha hizo mamlaka za kikatiba kwamba hawa watu si wanachama wa Chadema na kwa hiyo hawastahili kuwa bungeni. Sasa nafahamu unataka kujua hatua za kisheria unazozungumza ni hatua za kwenda mahakamani.
Yes.
Hatujaenda mahakamani na siamini, sidhani kama tutaenda mahakamani.
Chadema kupitia kamati kuu yake iliyoketi tarehe 27 Novemba 2020 iliwavua wanachama Halima Mdee na wenzake 18 kwa kukiuka uamuzi wa chama hicho na kwenda kuapishwa bungeni kuwa wabunge wa viti maalum. Matilda Peter, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.